Hawataurithi ufalme wa Mungu,
Washerati hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilikuwa mahali nikawa nazungumzia habari ya walevi, wakaniambia pastor, unatuzungumzia sisi, mbona usungumzia washerati? Leo pengine maandiko haya yatazungumzia sehemu zote. Ndio nimesema ujue pengine ni kusaidia ufurahi ama ulie sana. Kwa hivyo jipange, kwa sababu nikikupembeleza sina mbingu ambayo nitakupeleka. Ni lazima ubadilike tu.
Amina.
Bible inasema ya kwamba washerati hawata urithi ufalme wa Mungu. Na unasikia hii maneno na bado unafanya usherati tu. Alafu unasema hapo ngana ngojea Yesu. Ni mgani wewe unamngojea? Na kuambia siku ya leo hauna nafasi. Hii ndio mambo imeenea Kenya mzima, ulimwengu mzima. Hii imekuwa tatizo kila pahali. Watu wamekimbizana na mambo ya dunia hii, na ukiwaambia tufanye mambo ya Mungu, hiyo wanakuja kuelekevu sana. Lakini mambo yao ya kibinafsi wanafanya usiku na mchana, na hata haina malipo. Sasa wao hawataurithi ufalme wa Mungu.
Amina.
Hata ukiniangalia leo vibaya, nimekuambia ufalme wa Mungu usahau. Kufikia hapo ngapi watakosa kuenda kwa sababu ya hiyo? Tuone mkono juu. Wako. Asante. Kama hakuna wao, si Mungu awasaidie wasipatikane. Maana ukipatikana wewe mmoja ujue hauendi. Safari hii ni mrefu, ni lazima utajinyima na mambo mengi ndiposa uweze kufaulu kuingia katika hiyo ufalme. Hata ukisema Bwana asifiwe, Yesu ni Bwana, na wewe ni msharati, hauwezi ona ufalme. Na umngojee Yesu, lazima ujipange. Amen.
Amina.
Alafu inasema
wala waabudu sanamu,
wala waabudu sanamu, unajifanyia kamungu kako, ati lazima umuinamie ndio utoke uende shughuli zako, na kuambia ufalme wa mbinguni sahau. Hawa hawataweza kuona ufalme wa mbinguni, na hata wakae wajitahidi kwenda mikutano yote ambayo imepangwa, mikutano yote ambayo imetangazwa, tunaenda kujifunza neno, na bado uamini huyo Mungu, unaaminia vitu vyako, bado ufalme wa mbinguni sahau. Alafu inasema
wala wazinzi,
wala wazinzi. Wazinzi ni wale wanaruka mipaka. Bwana asifiwe.
Amina.
Wako kwenye ndoa lakini bado sijui wajijui ama wajui mipaka yao, bado wanaruka kutoka kwenye ndoa, wamekimbia huko nje. Leo nimekuja kukuambia, hata kama utasema Yesu ni Bwana amekutunza kufika leo, ufalme wake usahau. Huwezi ingia, huwezi ingia, nakwambia hauwezi kupenya. Usahau leo katika jina la Yesu.
Amina.
Wangapi sasa waka hapo wanasema hiyo itawazuia kuenda? Tuone kwa ishara ya mkono. Kama hakuna tuende mbele.
wala wafiraji.
Wala wafiraji. Wafiraji ni kina nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haya mambo yote nataka tuyashughulikie yakiwa 11. Nataka tuone leo. Na kama kuna mmoja ambaye naizungumzia itakayokugusa wewe, ujue safari yetu umepika, vita yote umeng'ang'ana kufika leo ni kazi bure. Uanze kutoka leo. Kuna msemaji mmoja amesema hivi, msemaji akasema ya kwamba uangalie mahali penye uliangukia na uanzie hapo kuenda mbele.
Amina.
Afadhali kama uliangukia tumbo, uangalia mbele. Itakuwa rahisi wewe kuamkia magoti na uanze kutembea. Na kama uliangukia mgongo, sijui kama utaamuka. Sasa jipange uangalie ulianguka staili gani. Uanzie hapo. Hawa ni watu ni wanaume, nimewasikia wanaume na labda nitawafikia wamama na vijana na wengine kama itawezekana. Lakini wanaume, mimi nikiwa mwanaume tumefikiwa. Hao wafiraji ni wale wanaume ambayo wamejibadilisha. Ukiwaangalia unaweza kufikiria ni mwanadada. Hata ukikaa na yeye karibu vizuri, unaweza kumsalimia kwa sababu unasema tusalimiane kidogo, unasalimia habari dada, anakuambia si dada, ni ndugu. Alijibadilisha. Huyo sasa ambaye amefanya mambo kama hayo, maandiko yanakujua vizuri na hauna nafasi. Anza kubadilika. Hebu kaa angalia mwanaume umekaa na yeye, kama pua ametoboa kidogo na masikio ameweka kitu kingine, Angalia vizuri, utaita yeye dada, kumbe ni ndugu. Angalia kanywele yake vile imekaa kidogo, kama amefunga funga kidogo, unaweza ita yeye dada, kumbe ni ndugu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukweli wa mambo na wao, Bible inasema hawataingia, hawataurithi ufalme wa Mungu.